Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Ni Ebeneza. Haleluya. Tukae. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Neno linasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hakuna kitu kitakachotudhuru. Haya mamlaka tunayatumiaje? Tuliangalia vitu vinavyosababisha mamlaka yetu iondoke katika maisha tuliyo nayo, na tukaona silaha tulizo nazo katika ulimwengu wa roho. Tukaona ya kwamba sisi tumeitwa kwa ajili ya ufalme, hatukuitwa kwa ajili ya dini. Tumeitwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ni ustaarabu fulani uko huko mbinguni ambao Mungu anataka tutekeleze hapa duniani. Kila dini ina ustaarabu wake, lakini uko ustaarabu wa mbinguni ambao ndio Yesu aliuleta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa nataka tuingie kazini. Bwana asifiwe. Tangu jana tuliangalia kwamba kumbe anaposema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, kuna watu wana renki katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa unapambana na mtu unasema ushida ni huyu, tatizo ni huyu, kumbe kuna kiti kimekaa mahali, yeyote anayekikalia anabadilishwa tabia. Shughulika na hicho kiti. Unaweza ukaingia kwenye ofisi, kumbe kuna roho la uzinzi limetulia pale. Unaweza ukaingia kwenye mtaa, unaingia hata kwenye nyumba, kumbe roho ya umaskini iko pale. Kuna mmoja nilikuwa namuombea akasema huu mtaa ni roho za kufanana, kwa nini nyumba yake iwe ya tofauti tofauti? Unakuta maisha yao wote yako vile vile. Ole wako uwe wa tofauti kidogo. Nakwambia utapigana sio na majirani, sio na, ni ufalme. Unasema nani huyu ameweka bati la msauzi hapa? Nani huyu anajenga nyumba ya ghorofa mitaa hii? Nani huyu? Yaani unakuta ni anga linakushambulia. Kwa hiyo wewe ukibakiza, jamani watu wa hapa sijui wakoje, wananisema sema, wananishambulia. Sio watu wa hapo. Ingia kwenye ufalme, mamlaka, wakuu wa giza wapo. Kila eneo lina watu wa namna hiyo. Sasa unatakiwa uwe na macho ya rohoni, uingie rohoni. Kila mtu anayeongea na wewe umtazame na umsikilizie rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakolosai 2 mstari ule wa 14 tuanzie. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Ndio maana tulipita kipindi cha maombi ya rehema, kwamba ni ya muhimu sana katika maisha yako maombi ya rehema. Sisi tulikuwa tunashtakiwa, ni washtakiwa, lakini ile hati ya mashtaka imewaiwa na Yesu. Na Yesu mwenyewe alisema patana na mshtaki wako kabla hajakupeleka kwa hakimu, na hakimu atakuweka ndani mpaka utakapolipa senti ya mwisho. Namna ya kupatana na mshtaki wako ni kuomba rehema. Bwana asifiwe. Kutubu, kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Usije ukajichanganya alafu bado unavimba, unapambana, nakwambia utamalizwa. Ndio maana anasema Yesu alimaliza hiyo kazi. Ukiletewa hati ya mashtaka iwaishe kwa Yesu. Ndio maana anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini yeye ni mwaminifu. Unapogundua kwamba hapana, haya maisha sio ya kwangu, hii tabia sio nzuri, iwaishe kwa Yesu. Yesu atachukua yale mashtaka kwa damu yake atafuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba ukimpokea Yesu vimefutika automatically.
Ni wewe kuvipeleka. Ndio anasema rehema za Mungu kwa wale wampendao, huruma za Mungu, kwa sababu Yesu yupo. Kazi aliyoifanya msalabani sasa, akazivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Si mlikuwa mnamuona Yesu analia pale msalabani? Ndio walikuwa wanaumia. Paulo anasema wangelijua wasingemsulubisha. Yaani kama kuna chenga aliyopigwa shetani ni kumsulubisha msalabani. Leo wote tuna uhuru. Ndio maana akiwa msalabani akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Baba, wasamee, hawajui. Kuna mtu anayewasukuma. Bwana asifiwe. Changamoto zote unazozipata mtaani kwako, kazini kwako, kwenye ndoa yako, hata kwenye huduma yako, usiwaangalie hao, angalia roho iliyo nyuma yao. Itakusaidia sana kumpiga shetani kirahisi. Utashangaa yule mliokuwa mnakoromeana amekuwa kuwa rafiki yako mzuri. Unajua baraka zetu zipo kwetu sisi wenyewe. Tunaposaidiana sisi kwa sisi, yule unayemchukia unajua ndio amebeba baraka zako. Sasa adui anachokisababisha ni chuki. Mchomoe yule adui, kesho utashangaa mnacheka pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukijua jinsi ya kupigana hii vita utashangaa sana. Usimchukie binadamu mwenzako. Kuna nguvu inayomsababisha afanye hivyo anavyofanya. Kwa hiyo siku zote kumbuka, usipigane vita vya kiroho mwilini. Msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Linapopatikana changamoto yoyote, sikilizia ndani. Hicho ndicho kitu ninachokisema. Pale Yesu unaona ni kama anadhalilika, anaaibika, lakini kumbe mwenzako ndio anachukua mamlaka na enzi. Kuna wakati mwingine kunyenyekea, kujifanya mjinga kutakusababisha kuvuka mahali. Lakini ile ubabe ubabe, kutaka kufanya mambo kwamba na mimi wanione, hawajui nimeokoka, ngoja niwaonyeshe. Hapana, msikilize Roho Mtakatifu. Kuna wakati utatukanwa. Hebu shukuru. Yesu ametufundisha kanuni za ufalme. Usichukue tabia za kiukoo za kabila yako kwamba sisi hatudharauliwagi Bwana. Ni nyinyi kwenye ukoo wenu, lakini sisi wa mbinguni tukidharauliwa, tukitemewa mate, kwetu ni haleluya. Bwana asifiwe. Nilipata jaribu moja nilipokuwa Rombo, wakati nakemea pepo nikawashwa kibao hapa, sikumshika vizuri, nikashangaa tena katoto kadogo kaliniwasha kibao. Sasa nikawa nimesahau kumbe unatakiwa ugeuze shavu la pili, na mimi nikamuwasha. Au baadaye nikakumbuka, oh my dear, kumbe nilitakiwa kugeuza. Kuna kakukwazika kalikuja ghafla, lakini nikakumbuka sio yeye, kuna roho nyuma yake. Nikakashika kale katoto, nikakabusu, nikaambia bado nakupenda, huyu aliye huku ndani lazima atoke leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni ngumu, unaweza ukakwazika. Sasa huyu naye amezidi. Kwa nini? Hebu jaribu kuishi maisha ya Yesu. Lazimisha. Kibinadamu ni ngumu, lakini wewe sio binadamu wa kawaida. Nilikwambia ni kiumbe kipya ambacho toleo lake duniani halijawahi kutokea. Ni watu waliozaliwa mara ya pili, maisha yao ni ya tofauti, tabia zao ni za tofauti, wanaongozwa na Roho wa Mungu. Katika kila changamoto unayokutana nayo, sikilizia ndani. Kuna watu wana maudhi, kuna watu wanaudhi jamani, ni kero, ni kero. Watu wa maofisini mpo, wa masokoni mpo, umekuja na raha zako, unakuta jitu linakuudhi, alafu unageuka. Mbinguni wanasemaje? Barikini wanaowaudhi, wala msilaani. Hatujapewa laana sisi, tumepewa baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Huu ndio ustaarabu wa mbinguni. Sasa Yesu ndicho alichokifanya, enzi na mamlaka. Lakini kuna watu Wanaomwabudu shetani ni kina nani? Kwa kufahamu kuna watu wameingia mikataba na shetani kabisa, kwamba shetani awe baba yao. Hata Yesu aliwahi wasema, anasema nyinyi majoka, wana wa majoka. Alikuwa anaongea na watu, lakini alikuwa anawaangalia katika ulimwengu wa roho. Kuna mwingine unaishi naye lakini ni joka hilo limekaa linaishi na wewe. Hicho lazima tujue. Mapenzi yao na nia zao, nafsi zao wameziuza kwa shetani. Unajua kitu cha thamani sana alichonacho mwanadamu ni nafsi, maamuzi, uwezo wako wa kuamua jambo. Sasa kuna watu wameuza nafsi zao kwa shetani. Kwa hiyo unamkuta mambo yake ni ya kishetani shetani tu. Yaani hata ungemfanyaje, yeye ni mkatili tu. Ameuza nafsi yake kwa shetani. Ni wanadamu tunaishi nao, tunakaa nao, lakini wameweka mikataba na shetani. Unaona? Kama sisi tulivyoweka mikataba na Mungu. Bwana asifiwe. Tupo, tusivunje masharti. Kile Mungu anachotuambia lazima tukifanye. Lakini pia katikati ya wanadamu, nimekuambia ulimwengu wa giza na wa nuru unafanya kazi kupitia miili tulionayo. Ndio maana mwili wako ni wa muhimu sana. Msimpe ibilisi nafasi akaamua kutumia mwili wako. Sasa hawa wameuza nafsi zao kwa shetani. Kwa hiyo vitu wanavyovifanya ni vya kishetani. Wengine tunao mahospitalini, wengine ni manesi, wengine ni madaktari, wengine ni walimu mashuleni, wengine wako mtaani. Mwingine unamuona tu kila saa na unasema ni kichaa, yuko pale kona. Ndugu yangu, kuna jeshi limekaa pale likifuatilia lipate wapi damu. Kwa hiyo kuna vitu tunaviona katika maisha yetu ya kila siku, unaviona ni vya kawaida. Tunaposema majeshi ya pepo wabaya, mwingine anaweza kufikiri ni mijitu mirefu inatokezea hapo, ina sura mbaya. Mimi nikwambie wengine ni warembo, lakini amebeba jeshi huyo, akikusogelea na kumaliza. Sasa ndivyo vitu vilivyoko hapa duniani, kwenye elimu mashuleni, wengine wako mpaka bungeni, wengine ni mawaziri kabisa, na wengine ni maraisi. Wameweka mkataba na shetani. Na ndio maana tunamshukuru Mungu. Umesikia maajali mabaya siku hizi hapa Tanzania? Yaani huyasikii. Lakini zamani utasikia mara hili limefanya hivi, hili limefanya hivi. Wateule tusimame kwenye nafasi yetu kuzuia makafara. Kuna watu wamewekwa kwenye nafasi. Kuna dada mmoja alikuwa kwenye kampuni moja. Wewe usifikiri kwa sababu ni Wachina au ukaona ni weupe ni watakatifu. Maana mwingine akiona ngozi nyeupe anajua ni watakatifu. We, kuna watu hatari huko. Unaweka mali unashangaa ajali kila mwezi lazima itokee. Na wanafanya sherehe wafanyakazi, tule mbuzi, tufanye hivi. Vyote hivyo ni lazima uwe rohoni. Wenzako wako kikazi zaidi, na wewe uwe kikazi zaidi. Popote ulipo ujue Mungu amekuweka hapo, sio upokee mshahara. Mungu amekuweka hapo, ipo kusudi la ufalme. Bwana asifiwe. Wapo watu, siku moja nilikuwa namwombea dada mmoja, alikuwa na mjamzito. Akienda hospitalini akikutana na nesi fulani, anarudi pressure, kisukari viko juu. Akienda hospitali nyingine, yuko nomo, yuko vizuri. Kuna watu wamekwenda mpaka amefika hospitali mambo. Sasa nikawa namuombea mpaka ilipofika miezi 9 karibu na kujifungua, mawasiliano tukapotezana wakati niko Marekani. Ni hospitali fulani, sihitaji jina hapa. Kumbe imejaa mafreemason pale, wanachukua vitoto, wanachukua damu. Siku moja nikaongea na nesi mmoja wa hiyo hospitali, nikamwambia kuna vitu nilivinasa kwenye ulimwengu wa roho kwamba yule mtoto walimchukua, walimlazimishia madawa ya pressure mpaka mtoto akafia tumboni, wakamtoa. Wakati naomba yakaanza kutamba, sisi tumemchukua, liko shimo hapa tunahifadhi huko. Nikamuuliza yule nesi, wewe hospitali yenu ina vitu gani? Akasema wewe acha tu, kuna madokta akiingia theater mnajua tu leo maiti nyingine inatoka hapa. Wapo kikazi zaidi. Ndio maana ukipewa nafasi yoyote Iwe ni ofisi, iwe ni kazi, ujijue Mungu anakuangalia wewe. Unao uwezo wa kupangua mipango mbalimbali. Tutafika mbinguni kule kutakuwa na taji nyingi. Swala sio hapa tu kukemea, natuma moto hospitali, natuma wapi. Mahali ulipoajiriwa, mahali ulipowekwa, kona unaopita, gari unalolipanda, ujue wako watu wa aina mbalimbali. Usizione hizi bajaji zote zinazopita, usione hizi toyo ukafikiri ni vitu vya kawaida. Ndugu yangu, kuna mambo yanaendelea. Watu wametengenezwa na shetani kwa ajili ya kazi hapa duniani. Usione wote ukafikiri hao wanaojiuza ni watu wa kawaida. Shetani yupo kazini. Ninawafundisha haya sio kuwatisha, ili na wewe ujijue ni nani hapa ulimwenguni. Mungu anataka kila unapopita mahali ujue ya kwamba nimewekwa na Mungu, nimewekwa kwa ajili ya Bwana, nimewekwa kufanya kitu ili mabadiliko yatokee, sio tu nikae nitulie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna roho za kila aina. Sasa kuna wengine wameingia mikataba na shetani, kuna wengine ni washirikina. Watu ambao kwa sababu ya changamoto za kimaisha wanaenda kuomba msaada kwa hawa waabudu shetani, nao wanakonektiwa huko. Kuna wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mara wengine wanaenda kusafisha nyota, watu wa kila namna. Na sasa kitu cha hatari ni kwamba wengine wapo makanisani. Ndio maana usifikiri kikundi cha maombi ukafikiri wote mko sawa. Sasa mko kwenye maombi, mwingine anasema aha, huyu anajifanya anaenda kasi. Mnadundana humo humo, wala isikushitue. Hizi ni dini tu. Unaweza ukute kumbe uliyekaa naye hapo karibu ndio mtambo mzito, ukasema ni ndugu mpendwa. Kuna watu niliwanasa, tunakuja kwenye fire, mwingine anazuia watu wasifunguliwe. Yaani ndio kazi yake. Sasa mmoja akasema kuna mama fulani kila tunapoomba naona anajisogeza, ananigusa gusa hivi na kanga yake. Ni nini? Kuna mwingine mmetoka tu hapo getini anakushika kiuno mwaya. Wewe unafikiri mbona huyu simfahamu? Kumbe anachota chote. Ndio maana nasema kila saa tukae kikomando. Hujui unapishana na nani? Hujui unaongea na mtu gani? Neema za watu zimenyonywa kirahisi rahisi. Nasema jitahidi wakati wote unapopita uwe ni moto unapita. Kuna mtu kisalimiana naye tu unashangaa siku nzima imekwenda vibaya. Tuwe tayari katika ulimwengu tulio nao, tusiwaogope. Tunaye Mungu mwenye nguvu ndani yetu, lakini lazima uwe makini. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 9. Haleluya. Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 9. Unajua watu wamekaa duniani yani kikawaida tu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya amenaswa, zinawashtua watu kwamba ala kumbe hata hiki, ala kumbe hata hiki. Watu wanakaa na mashetani kwa rati, wanaongea nayo tu. Badala ya kufanya kitu katika ufalme wa Mungu. Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 9. Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 9. Anasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako. Kwenye mabano anasema lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo atakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Tunaweza tukawa na watu hata makanisani. Yesu hakuleta sinagogi. Sinagogi ni mahali Wayahudi wanapoabudia. Yesu hakuleta masinagogi, ila alipita katikati ya masinagogi. Yesu alilijenga kanisa. Nilikwambia mwanzoni maana ya kanisa.
Maana ya kanisa ni kama vile wabunge wateule kutoka sehemu mbalimbali wamekusanyika, wako Dodoma bungeni kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Sasa kanisa ni majitu yaliyochaguliwa huku na kule, ambao kazi yao ni kumwakilisha Mungu hapa duniani. Hilo ndilo linaitwa kanisa. Bwana asifiwe. Watu waliochaguliwa na Mungu kutoka kila kona ili wamzalie Mungu matunda hapa duniani. Bwana asifiwe. Sasa katikati ya masinagogi yetu kunawezekana kukawa na watu na madhabahu zingine ni za shetani kabisa. Yaani aliyoko pale ni shetani anaongoza. Kuna dada mmoja akasema, mtumishi, nimeona ni mtumishi maarufu hapa Arusha. Yuko nilipoenda kusali pale, macho yake rohoni akafunguka. Akamuona yule mtumishi kajikunja kwenye kona ametulia. Linaloendesha ibada ni rebouncer fulani limepanda, liko ndio linaonyesha, linawaonekania watu. Yeye kama yeye ametulia, lakini kumbe limzimu la ukoo ndio liko linaendelea. Na watu wanasema napokea, napokea, nafsi zao zinakamatwa. Akasema hii kitu ni ya namna gani? Nilipoanza kumwombea yule dada, akasema usifikiri nguvu zote zinatoka kwa Mungu. Huyu anataka avume, lakini nguvu anayoitumia ni ya mizimu. Ndio maana tuwe makini sana wateule, tuko nyakati za mwisho. Wakorinto wa pili mlango wa 11. Haleluya. Wakorinto wa pili mlango wa 11. Nataka nikufungua akili zako, usije ukafikiri kila aliyopo kanisani ni malaika. Naweza ukawa umekaa na joka liko hapa na lina mission. Wakorinto wa pili, usimwamini mtu. Muamini Mungu. Wamarekani kwenye dola wanasema in God we trust. In human we audit. Yaani kwa mwanadamu tunamkagua, tunaangalia, tunampima. Ndio maana nikamwambia lile neno linasema msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho. Nyakati ni za mwisho, mpinga Kristo yuko mtaani. Wakorinto wa pili mlango wa 11 mstari wa 13. Wakorinto wa pili mlango wa 11 mstari wa 13. Anasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo, wala si ajabu. Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao kujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao. Kwa hiyo kumbe hata makanisani wapo watu wameweka agano na shetani, wanamtumikia shetani, lakini wanachokihubiri kinaonekana ni cha kimungu, lakini kumbe lengo wa kumiliki, wa kutawale katika ulimwengu wa roho. Hao ndio huwa wanadhoofisha kanisa, wanaibua taratibu za ajabu ajabu, kumbe lengo lake ni kuwapoteza watu kwenye kusudi la Mungu. Wanaua vipawa na karama. Huwezi kuwajua kwa macho ya kibinadamu au kwa jinsi wanavyofanya, ni mpaka uwe rohoni. Ndio maana usijichanganye. Kuna watu sasa hivi wamezila, hata kanisani hawaji. Sasa basi siendi popote, maana vitu walivyotendewa vinaumiza, lakini walikutana navyo makanisani. Biblia inatuambia wazi, hata shetani anaweza kabadilika awe kama malaika wa nuru. Kwa hiyo kama unanisikia popote pale, ulihudumiwa na mtumishi akakuumiza, au unapita kwenye mahali uliumizwa, nasema sio Yesu alikuumiza. Wapo wanajifanya ni malaika wa nuru, lakini ndani yao wanamtumikia shetani. Haya yote ninakwambia ili uwe makini, ukae kwa tahadhari katika ulimwengu tulio nao. Ukisoma katika Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka 30, anasema Yesu anatuambia ufalme wa Mungu umefanana Tunapoongea habari za ufalme wa Mungu, anasema umefanana na shamba ambalo lilipandwa mbegu nzuri. Yaani Mungu alikusudia mwanadamu awe vizuri, lakini adui akaja akapanda walipokuwa wamelala. Anasema acha vikue pamoja. Maana wengine wanasema sasa inakuwaje kanisani wapo watu wa namna hii? Acha vikue pamoja. Bwana asifiwe. Wewe hauna uwezo wa kuvichomoa, ni mpaka Roho Mtakatifu amekufunulia. Kuna mwingine utakaa naye kwa muda, msikilizie Roho Mtakatifu. Maana kuna mwingine mpaka na, kwa nini mambo haya yaendelee namna hiyo? Yesu akasema acha, msije mkang'oa pamoja na ngano. Sijui hii ni logic ya namna gani, lakini acha vikue pamoja. Lakini wako malaika ambao wameandaliwa kwa ajili ya kung'oa hayo magugu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Matendo 16:16 unakuta Paulo anakwenda na kijakazi mmoja, kila siku anasema hawa ni watumishi wa Mungu na nini na nini. Paulo alijua kabisa hapa huyu kuna kitu kingine kinaongea ndani yake, lakini namlia timing. Kuna watu tuko nao makanisani, kuna roho zinawasumbua. Na usipokaa vizuri na ukiingia kwenye kanisa ambalo halina fire, utashangaa kama yuko kwenye kwaya anawageuza wanakwaya wote. Kama yuko kwenye praise atawageuza, mtashangaa yeye ndio amekuwa master. Ndio maana makanisa lazima yawe strong katika nyakati tulizo nazo, ili watu kama wamekuja kanisani waje kukombolewa, wageuke, waanze kuishi maisha matakatifu. Sio jitu zinzi kule linakuja kanisani ndio linaanza kuangalia vidadadada, linaanza kugeuza tena. Watu wamekimbilia kanisani ndio wanakuta wanafanywa kuwa wana wa jehanamu mara saba. Kwa hiyo kanisa linatakiwa liwe na nguvu. Ninaposema kanisa ni wewe. Ukija kanisani usije kizembe, maana mitambo mingine tunayo humu kwa ajili ya kukunyonya, kukurudisha nyuma. Usiogope, endelea kuchochea moto ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakikutesti wakute uko fiti. Akikugusa afikiri labda yeye ndio akombolewe. Kama kuna pepo ndani yake, hilo ndio lishughulikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Mathayo 15:13 anatuambia kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Bwana asifiwe. Ndio kazi mojawapo ambayo tumepewa katikati ya mahali tunapoishi, kwenye ofisi zetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa yako. Unaweza kukuta kuna maroho mume wako amekuja nayo kutoka kwenye ukoo wake, kuna maroho mke wako amekuja kutoka nyumbani kwao. Kazi tulio nayo, kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe. Ujue upo kwa ajili ya kulalamika kwamba ili pando mbona hivi? Viacheni vikue pamoja, lakini kuna saa ya kuving'oa. Kuna saa ya kuving'oa. Wewe viache tu viendelee, lakini unavilia timing. Kuna saa Roho Mtakatifu atakwambia shughulikia hiki, shughuli. Haviwezekani vikang'oka vyote kwa wakati mmoja. Kadri unavyokaa kwenye maombi, Mungu anaanza kukupa ufunuo. Leo tubomoe ngome hii. Mwingine anasema nimeomba, nimeomba mpaka hujui huo ukoo, mambo ambayo umejiunganisha nayo. Hujui vifungo vilivyopo mahali hapo. Kwa hiyo wewe usichoke kuomba, endelea. Leo na hili kumbe lilikuwepo, na nilifikiria maisha, kumbe na hili lilikuwepo. Kadri unaposogea mbele za Mungu atazidi kukufunulia mambo ya ajabu. Kuna mambo magumu usiyoyajua. Kwa hiyo usichoke kupata maono kutoka kwa Mungu. Usichoke kufunuliwa mambo, wala usikate tamaa jambo likikung'ang'ania kwa muda mrefu. Ujue ya kwamba hili nalo litang'oka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na haya mapando huwa yanapandwa kwa namna mbalimbali. Mapando Mungu anapanda, kuna mapando shetani anapanda, kuna mapando wanadamu wanapanda. Yapo katika maisha yetu ya kila siku. Na mapando yanapandwa namna gani? Wengine wanapanda kwa maneno, wengine wanapanda kwa vitendo. Maneno unayoyatamka tamka, Ukisoma Mithali 18:21, Mithali 18:21 anasema mauti na uzima huwa katika ulimi. Matamko unayoyatamka kuna vitu yanapanda. Wachawi wanatoa matamko yao, wanatoa laana zao. Na sisi tunatakiwa tupande. Uko kwenye ofisi, uko kwenye biashara, kuna vitu watu wamezoea kuvitamka, ni lazima uwe aware. Wengine ni misemo ya kawaida tu, kawaida tu imezoeleka mtaani. Uwe rohoni. Wakikutamkia hivi na wewe tamka kivyako vyako. Tupo kwenye vita, ndio vita vya kiroho hivyo. Ndivyo tunapopambana katika ulimwengu wa roho. Kuna mapando mbalimbali watu wanaachilia. Ukisoma Yeremia 1:10 anasema angalia nimekuweka. Bwana asifiwe. Sema nimewekwa. Yeremia 1:10. Sema nimewekwa. Popote pale ulipo ujue ni umewekwa. Uwe soko kuu, uwe soko la Kilombero, uwe TRA, uwe benki, uwe idara ya maji, uwe idara ya ujenzi, sema nimewekwa. Unajua kazi yako hapo unayotakiwa kufanya? Anasema mstari wa 9, Yeremia 1:9, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kuna watu leo wataguswa midomo yao na Mungu ataweka maneno ya ajabu kwenye vinywa vyao. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Simama kwa miguu.